Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametoa siku 7 kwa wakandarasi wanaotekeleza mradi wa maji wa miji 28 wilayani Muheza mkoani Tanga kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huo kutokana na kuonekana kusuasua licha ya uwepo wa fedha za mradi huo. Akiongea Jumanne Novemba 19, 2024 mara baada ya kufika katika kata ya Kilulu wilayani humo kukagua mradi huo na kueleza changamoto ya maji na mkuu wa wilaya ya Muheza Zainabu Abdallah pamoja na wananchi wengine wa Muheza, Waziri Aweso amesema hajaridhishwa na kasi ya mradi huo wa Muheza licha ya mradi huo kutekelezwa vyema katika maeneo mengine kama vile Korogwe na Handeni. Moja kati ya mambo ambayo yaligusa hisia za watu wengi katika eneo hilo ni kitendo cha DC Zainab Abdallah, DC wa Muheza, kupiga magoti akitoa msisitizo kwa Waziri Aweso kulifanyia kazi swala hilo kwa haraka. Na kilichogusa zaidi hisia ni kukumbusha tu ya kwamba licha ya kofia zao za uongozi, kwa maana ya DC Zainab ni DC na Waziri Aweso ni waziri, lakini nje ya majukumu ya kiuongozi wawili hao ni wanandoa kabisa, kwa maana ya kwamba DC Zainab ni Mrs. Aweso. Hivyo hiyo iliibua zaidi hisia wakati akipiga magoti. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mheshimiwa Waziri, hivi sisi tumemkosea nini Mwenyezi Mungu sisi watu wa Muheza, Mheshimiwa Waziri? Mpaka tumekuomba uje hapa. Ujue kabisa hali ya utekelezaji wa mradi hauridhishi. Hapa hawajafika wakandarasi muda mrefu, mradi hapa ulitelekezwa, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunaamini ujio wako Mheshimiwa Waziri, ambaye wewe ndio una dhamana ya maji nchini. Naamini leo utasema neno na utatoa maelekezo, mioyo yetu ipone. Na kuomba sana, na kuomba hata ikibidi nikupigie magoti, na kuomba Mheshimiwa, na kuomba.
Unaridhika na kazi unayofanya?
Hapana, hapana, siriziki bado.
Eh? Umechukua hatua gani?
Tumeshaongea na mkandarasi, tumekaa naye kikao.
Hapana na kuongea. Unaridhika na kazi inayofanyika?
Hapana, siriziki na kazi inayofanyika.
Huu mradi utaondoka na mtu, awe mkandarasi au awe mtendaji, lakini huu mradi utaondoka na mtu. Tumeanza ziara Handeni pale Ukombozi, tuna tenki la lita milioni 2 umekamilika, na tukaenda kwenye eneo la utibuji maji kwa maana water treatment plant, kazi nzuri imefanyika na nimewapongeza. Tumekwenda jana Pangani, kazi nzuri imefanyika, lakini nataka niwaambie hapa Muheza, where is the contract and consultants? I'm not happy. I'm not happy the job you have done in Muheza. So I insist to you, 7 days it is enough. 7 days. Mkuu wa wilaya, siku 7 tu, sababu mnataka tuende hivyo, hakuna namna. Siku 7. Kama kunahitajika vifaa kwa ajili ya kusafisha barabara vianze kuja sasa hivi. Mkuu wa wilaya, siku 7, vifaa vinavyohitajika kusafisha kwanza barabara na material lazima yafike hapa site ili tuanze kufanya kazi, kwa sababu wakati mwingine ukicheka na nyenyea na kutambalia kwenye mapaja utang'atwa mabaya. Mimi sipo tayari kung'atwa. Kazi wametaka kazi, wamepewa kazi, hakuna namna, lazima tufanye kazi. Tuwe serious kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, vyombo unavyo, siku 7 vifaa vinavyohitajika, kama wanataka kusafisha wasafishe, hela ipo, hawana kisingizio. Ndio maana nikasema hapa sijui tumpe, ukitaka kuwasikiliza hawa na maneno mengi hapa. Kinachohitajika ni ifanyike kazi. Mafie ndio mkurugenzi wa usimamizi wa maji hii, kwa maana maji mjini, siku 7 mitambo ianze kufanya kazi. Kwa wilaya utapokea vya kazi iweze kufanyika. Watu hawahitaji bra bra maneno. Na hapa kazi itakayofanyika itabadilika utendaji wake, itafanyika usiku na itafanyika mchana.